Tambua umiliki wetu, lakini once tunapotaka kufanya uwekezaji ndipo wanakuja wanatufanyia vurugu. Mheshimiwa, hili kwa kweli halivumiliki. Lakini pili, mheshimiwa, katika kutaka kuendeleza pale tumewahi kuziandikia taasisi za serikali kuthibitisha kwamba sisi ni wamiliki halali. Taasisi ya kwanza tulishawahi kuandikia manispaa ya Kinondoni. Baada ya mheshimiwa diwani na wananchi kukaa na kuamua sasa hapa kuna mgogoro, tunaomba tumuulize mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kipindi hicho kwamba nani mmiliki halali. Mkurugenzi aliwajibu vizuri tu, alisema mkitaka kujua nani mmiliki halali, nendeni Wizara ya Ardhi mkafanyeni official search, mtamjua mmiliki halali. Lakini mkitaka kujua existence ya hiyo Mabibo Akilimali Cooperative Society, afisa ushirika wa mkoa yupo, wasiliana naye atawajibu. Kwa taarifa nilizonazo, huo ushirika haupo, ulishafilisika. Lakini mheshimiwa, hatukuishia hapo. Baada ya wananchi kumwandikia mkurugenzi kuomba mkurugenzi by then wa manispaa ya Kinondoni akiitwa Musanati anunue lile eneo, mkurugenzi alituuliza sisi price yetu, tukamwambia hawa wananchi kama wanalihitaji sawa, sisi tunauza kiwango hiki liwasaidie. Mkurugenzi akatuambia hawana bajeti hiyo. Tukakaa tukawaandikia National Housing kama taasisi za umma, tukawaandikia Watumishi Housing kama taasisi ya umma, tukaona hiyo haitoshi. Wakati mheshimiwa Makori yuko pale Ubungo, wakati ofisi hazijahamia hapa, ziko pale, tuliwahi kumwandikia mkurugenzi akiwa anaitwa Kayombo, tunaomba eneo hili kama wananchi wanalipenda basi manispaa muwanunulie ili sisi tupate haki yetu na wale wananchi waendelee pale. Hilo halikuwezekana. Acha mkurugenzi Kayombo, mkurugenzi aliyeondoka jina Ntiriungwa, tumewahi, tuna ushahidi wa barua kumwandikia, tunaomba eneo hili kwa sababu wananchi wa pale wameonyesha interest wanalihitaji, tunaomba serikali ilinunue sisi tupate. Mheshimiwa, kuna swali uliuliza juzi kwenye kikao, kwa nini tunafanya haraka? Mheshimiwa, hii SACCOS ni employee based, ina wastaafu na hapa nimewaona wapo wale wastaafu wanatudai kwa sababu uwanja ule pesa za kununua ilikuwa ni dividends zetu, tuna forgive, tunasamehe, tunaenda kufanya investment. Sasa wamestaafu, they are no longer members wa hii SACCOS, wanahitaji haki yao. Tumeshaenda masuala yao yamefika mbali na wapo hapa, kama ukiwapa nafasi wataweza wakaelezea walipofika katika kudai haki yao. Lakini mheshimiwa, sisi kama wahusika wa Mabibo tumekuwa hatutendewi haki. Hawa wananchi wanaoongoza mijadala hii ni wale ambao wameencroach lile eneo. Lile eneo lina square mita 19,000. Sasa jambo la ajabu, naomba nikuulize mheshimiwa, niwaulize hawa watu. Nchi hii ina utawala wa sheria. Mahakama Kuu imesema eneo lile ni la kwetu. Kwa nini hao wasiende mahakama rufaa? Kwa nini wanakaa kila siku wanakuja wanatufanyia vurugu tunapotaka kwenda kuwekeza pale? Tunaomba hili jambo tumeshatumia zaidi ya milioni 100 pale zimeteketea. Tunapeleka material, watu wanafanya vurugu pale, wanachukua mpaka na kokoto mpaka na mchanga. Hii SACCOS ina wanachama zaidi ya 6,000. Sisi tusimama hapa tunaiwakilisha tu. Ninaomba tupewe haki yetu. Hawa wananchi walio encroach pale, hili eneo lina hati na sio for creation purpose. Hati inaonyesha, na mheshimiwa, hati ni hii hapa. Anasema hati kweli inaonyesha mmiliki wa kwanza alikuwa Mabibo Akilimali, imekwenda mpaka rais alivyorevoke, mpaka tumerudisha, mpaka imefanywa ratification. Hii hapa.
Hapa tulipofikia tumelileta kwako mheshimiwa, ni karibu mkuu wa wilaya wangapi, lakini tunakushukuru kwa kutupa hii fursa. Lakini zaidi tunaye mheshimiwa diwani hapa ambaye wakati huo ana vielelezo na anajua alivyolishughulikia hilo swala mpaka likafika ambapo wananchi tulikuja kuhakikishiwa kwamba eneo hili ni la public interest kwa ajili ya michezo na burudani. Alafu eneo lenyewe hilo tuko chini bondeni, maji ni mengi sana. Kama patajengwa kitu chochote tunaingia kwenye uhanga. Na sisi wenyewe hata posta na simu hapa waje wathibitishe, hawajawahi kuja kuangalia mipaka, hawajawahi kuhakiki mipaka. Ni sisi wenyewe tunasukumana, wasiingie mtu huko, asiingie huko huko. Tumekuwa walinzi wenyewe. Lakini juzi hapa imetutia shaka, ilikuwa kwenye tarehe 12 nadhani, tarehe 15 wamekuja na barua ofisi ya serikali ya mtaa wakinukuu kwamba wamempa kopi hata mheshimiwa mkuu wa wilaya, wamemwandikia mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo wakiomba kuhakiki eneo lao, sijui na mipaka na nini na nini na nini. Kiutaratibu, kama nakosea nipewe mwongozo. Wamemwadresi mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo. Hajawajibu, wao tayari wameshafika site, wamekuja na mapolisi wana bunduki, wanataka kuhakiki mipaka. Sasa mwenyekiti wa serikali ya mtaa bahati nzuri yupo hapa tulipofika, akasema mbona mimi sijapata maelekezo kutoka manispaa? Wale mapolisi wakawa wakali na nini, lakini kwa sababu tulifungua shauri kule mapolisi Mburahati, tukapiga simu kwa upande OCD, ikabidi alete mapolisi pale, wakawaaresti na mapolisi waliokuwepo.
Haya. Zungumza juzi wakati nazungumza na wananchi pale Mabibo kwamba jambo hili halipaswi kuchukuliwa na likawa refu tena. Lazima tufike mahala migogoro ya ardhi hapa Ubungo ifike mwisho. Kwa nini kuna migogoro ya mara kwa mara na haifiki mwisho na vitu viko wazi? Yaani tunajadilije miaka na miaka? Kwa nini asimami mtu mmoja akasema hapa panatakiwa pawe hivi na hapa pako hivi, tukamaliza hii migogoro? Kwa nini kila siku nenda rudi nenda rudi? Na ndio maana leo nimeleta hapa tusikilize wananchi na wataalamu wawepo. Hao mnaosema kwamba wanalifahamu hawapo na hawajui kwa nini, wanajua kwa nini hawapo hapa. La kwanza. La pili, mimi nimezungumza na waziri wa ardhi, ameniambia mambo machache sana kwamba nimeshaupokea, nimeupeleka kwa kamishna wa ardhi na nimemwelekeza kamishna wa ardhi awasiliane na wewe, mpange siku kwa ajili ya kwenda site kwenye eneo la mgogoro, tukatatue kesi za mgogoro zilizopo Mabibo. Kwa hiyo jambo hili wala msilichukulie katika mtizamo kwamba ni jambo endelevu. Tusubiri ratiba za viongozi wetu wa ardhi zikae sawa, watakuja hapa Ubungo, tutakwenda nao, tutachambua document kwa document, tutakuwa na wanasheria wa halmashauri, tutakuwa na kamishna wa ardhi na wataalamu wake, na tutatafuta pia na nyie njoeni na wanasheria wenu, na wananchi pia watakuja na vielelezo vyao, na nyie njoeni na vielelezo vyenu. Tutakaa site, tutatatua huo mgogoro, tutafanya mkutano wa wananchi. Sawa? Lakini mambo mawili nayazuia kwa sasa. La kwanza, asitokee mwekezaji yoyote awe Mchina au Mtanzania mwenzetu kwenda katika eneo la mgogoro akaanza kupima wakati yeye si mhusika katika mgogoro husika. Yaani Mchina anaendaje kwenda kuliangalia eneo ambalo tayari lina mgogoro mrefu wa muda mrefu? Na wengine hapa si vizuri kutaja majina yao, tusiwachafue watu kwa maslahi ya brand zao na makampuni yao. Hawapaswi kufika katika maeneo yenye mgogoro bila ya kibali cha mkuu wa wilaya. Huo ni uvunjifu wa amani katika hayo maeneo. Eneo lina mgogoro wa muda mrefu. Hatukatai uwekezaji na tuna encourage, lakini hatukatai vile vile makampuni yetu haya kujiendesha kwa faida, kwa kuangalia kile kilicho bora katika uwekezaji ambao kitaleta manufaa kwa makampuni yetu. Lakini pia tuna haki za msingi za kulinda umma wetu. Wananchi wale ni wengi, kuna interest za wananchi wetu hatuwezi kuzipuuza. Kwa hiyo mkiona tuna buy time, tunasubiria watu Wizara ya Ardhi ije na sisi tukae na nyinyi pamoja na wananchi wetu tujadiliane kwa nyaraka. Kwa hiyo jambo hili nalifunga leo hapa. Posta na simu msipeleke mwekezaji yoyote mpaka tutakapomaliza kutatua mgogoro huu.